Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vinasubiriwa ni hii ngoma ambayo ni video ya Harmonize ambayo ameshirikiana na msanii mwenzie ambaye anakwenda kwa jina la Mbosso. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba hivi karibuni tu hapa bwana kulikuwa kuna hii track ambayo alifanya Harmonize na Mbosso, na kiukweli watu wengi sana walikuwa wakisubiri kwa hamu kuishuhudia ngoma hiyo. Of course ngoma imetoka, lakini kinachosubiriwa sasa hivi bwana ni video, music video ya hii ngoma ndio kitu ambacho sasa hivi watu wengi sana wametega masikio na wanasubiria kwamba anytime kuanzia sasa inaweza ikawa released.
How I do. We are gonna run the night.
Na taarifa za release ya hii ngoma bwana tumezitoa katika page ya Harmonize yeye mwenyewe. Siku chache zilizopita aliamua kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na ujio wa music video ya ngoma hiyo ambayo ameifanya na Mbosso, na yeye mwenyewe ameshare picha ambayo inaonyesha ikiwa yuko na Mbosso behind the scene, yani wakiwa wako location wakati wanashuti video hiyo. Naam mtazamaji, kama unavyojua video au ngoma inakwenda kwa jina la Leo, na of course ni kwamba Harmonize mwenyewe katika picha ambazo amezishare siku chache zilizopita, moja kati ya picha hizo ilikuwa inamuonyesha yuko yeye na Mbosso, alafu nyuma kulikuwa kuna wadada na ilikuwa inaonekana kabisa kwamba wazi hii ilikuwa ni location, yani ilikuwa ni music video set, kwamba walikuwa hapo kwa ajili ya kufanya jambo hilo la kushuti music video hiyo ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni.
I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Page mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hii habari. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, video ya Leo kutoka hivi karibuni. Bwana star wa mziki wa Bongo Flava Harmonize akiwa ameshirikiana na Mbosso tayari wameshashuti video ya wimbo wao mpya kabisa ambao unakwenda kwa jina la Leo. Lakini pia vile vile Harmonize ameweka wazi kuwa kabla ya kuachia kazi nyingine ataanza kwanza kuachia video ya wimbo huo.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Lakini pia vile vile ukiachana na ujio wa ngoma hiyo, tumeona hapa pia maoni ya wadau mbalimbali ambao wamekuja kuweka comments zao hapa. Comment za moto moto zimekuwa ni nyingi. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, umechelewa sana kuachia hiyo video. Kuna mtu amesema kwamba nyimbo itakuwa kubwa zaidi kama video ikitoka. Kwa mtu amesema kwamba bwana, tuko kwenye mfungo wa Ramadhani, mngesubiri kwanza mfungo uishe. Kuna mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, hao watu sio Waislamu. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba iwapo kama wanataka kuachia ngoma hiyo, yani wanataka kuachia hiyo video, huu ni mfungo wa Ramadhani sasa hivi kuanza kuchanganya na mambo ya mziki na nini. Je, hawa vijana ambao wamefanya hiyo kazi sio Waislamu? Na ukizingatia kwamba Mbosso ni Muislamu na the same pia kwa upande wa Harmonize naye pia ni Muislamu. Sasa jambo la kuachia hii video, je, ina make sense? So hatujajua, hawajatangaza rasmi tarehe ya kuachia video hii, lakini huenda kweli wakaachia anytime soon ndani ya mwezi wa Ramadhani au wakasubiri kwanza mwezi upite. Kwa hiyo yote hayo bwana yanawezekana.
Pray for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Lakini ukiachana na hilo pia vile vile bwana, kuna kolabo nyingine ambayo inakuja. Ukiachana na kolabo ya Harmonize na Kusah, kuna kolabo hii hapa ni international kutoka nje. Kuna msanii kutoka nje ya nchi ambaye anataka pia kufanya kazi na Harmonize na tayari picha zimeshaanza kusambaa huko mitandaoni. Kwa mfano hapa bwana, kuna page hapa wamekuja wameripoti kuhusiana na habari hiyo ya Harmonize kuingia studio na msanii mwingine kutoka nje ya Tanzania, wakiwa wameandika maneno kwamba msanii anayefahamika kwa jina la Lomanix kutoka Congo amezama studio na Harmonize. Kwa hiyo hapa bwana kuna msanii kutoka pande za DRC Congo ameishaingia studio na Harmonize, kwa hiyo which means kwamba anytime soon kuna possibility ya Konde Boy bwana kufanya kazi au kutoa nyimbo na msanii huyu.
Bwana, kwa mujibu wa habari ambazo zimetolewa hapa, wametoa maelezo kidogo kwa undani wakiwa wameandika kwamba msanii wa muziki kutoka Kongo Romanix amethibitisha kuingia studio kurekodi wimbo na Harmonize. Ukipita katika ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa yuko na Harmonize katika studio ya Konde Gang na akaandika kwamba nina furaha kuwatangazia kuwa nimeingia studio kuandaa wimbo wa ushirikiano wa kipekee kabisa na Harmonize. Huu ni mradi mkubwa wa nguvu mpya na pia vile vile zaidi ya vyote ni kwamba ni mziki mzuri kwa ajili yenu. Endeleeni kuwa karibu, mwendelezo unakuja hivi karibuni. Hivyo basi wadau wategemee kazi mpya kutoka kwake Harmonize na msanii huyo kutoka pande za DRC Congo. Lakini pia vile vile mmoja kati ya wadau wa mziki wa Bongo Flava hapa namzungumzia Mr Pimbi. Mr Pimbi bwana naye pia amejitokeza kuzungumzia swala zima la collaboration ya msanii Harmonize Konde Boy na msanii huyo kutoka pande za Kongo. Kwa mujibu wa Mr Pimbi, ameelezea jinsi ambavyo anavyomfahamu msanii huyo, uwezo ambao yuko naye, fan base ambayo yuko nayo na vitu vingine kadhaa ambavyo vinamhusu msanii huyo. So kwa kifupi ni kwamba Mr Pimbi bwana amekuja hapa kuzungumza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo huenda labda watu wengi sana walikuwa hawavijui kuhusiana na collaboration mpya kabisa kati ya Harmonize na msanii huyu kutoka pande za DRC Congo.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run.
So nataka hapo msikilize kidogo Mr Pimbi alichokizungumza kuhusiana na collaboration mpya kabisa yake Harmonize na msanii huyu kutoka pande hizo za Congo.
Guys, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, sasa huu mpambano, nawaambieni huu mpambano Harmonize inabidi azikaze zifunge kweli kweli. Kuna huyu mwanamuziki anaitwa Romanix Kianzila. Guys, huyu Romanix Kianzila ni bonge moja la msanii Kongo. Ndio msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri Kongo. Sasa katika pita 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 zangu nimeona kuna picha inasambaa huyu mwanamuziki Romanix Kianzila akiwa studio kwa Harmonize Konde Gang, akiwa anapika kolabo baina yake yeye na Harmonize. Sasa mimi nachomuasa Harmonize, huyu jamani, bonge moja la msanii, ana uwezo na ana uwezo kweli wa kuimba muziki na ana balaa na Kongo anapendwa kuliko maelezo. Na najua nyinyi hamfuatilii muziki sana. Angalieni hili balaa la huyu mwanamuziki. Huu ni uwanja wa mpira, yupo katika kiwanja cha mpira. Imagine, imagine ni msanii ambaye huwa anajaza kiwanja cha mpira huko Kongo na kwingineko, Kameruni, sijui wapi, anajaza kiwanja cha mpira. Huyu hapa, mwangalie, angalia hii video chini, na kwa sekunde chache uangalie.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.